Kwa majina?
Julanda Kadhure.
Ehe, shida ni nini?
Sinda yangu mi nikipatana na rafiki huwa tu tuna, yani wakati wa mwanzo mwanzo hapa tukianza urafiki tunakuanga wazuri. Ile wakati tutakuwa ndipo sana na yeye hapo tunaachana, na tukiachana hapo hata stori zangu anaanza kulenga.
Inaisha hivyo.
Niko na watoto watatu na wote baba ni tatu,
Baba ni tatu. Wa kwanza kabila gani?
wote ni Wameru.
Mbona unawafukuza?
Si mimi sijui shinda ni nini.
Watoto ni watatu, baba ni watatu. Mnakaa miaka ngapi sasa? Mnaweza kaa ngapi? Miaka 5, 10?
Wa kwanza nilikaa kwake miaka 3. Wa pili hata ni kama tulikaa na yeye kama miezi hivi akaniachia mtoto akaenda.
Watatu.
Wa pili nimekaa kwake almost 2 years.
Watatu ndio mmekaa naye. Na hujui nini hiyo? Si ati unapenda wewe kusaa na huyu na huyu na yule.
Sijua, sipendi na sijuangi sinda inakuanga wapi. Na kwa saa hii ile kazi mimi nafanya ukiniona hapa nafanya kwa club, na hiyo kazi siipendi.
Ni Meru bado ama ni wapi?
Niko Ukambani pande ya Machakos.
Haupendi club?
Pana ni hiyo tu naonanga ndio at least watoto wangu wapate kitu ya kula.
Haufanyi hapo sababu wewe una enjoy hiyo job.
Hapana, si eti naipenda, yani ni kukosa otherwise.
Na unasikia umechoka.
Nimechoka nayo.
Unasikia unahitaji Mungu. Inua mikono yako juu, Yesu akuhurumie. Upendo wa Yesu ni mkuu sana kuliko dhambi za mwanadamu sote. Dhambi haikuzuia Yesu kuingia na kutuokoa. Kwa hivyo haki inaweza ikaisha, lakini neema ya Yesu ipo tu. Tembelewa sasa, anza kufunguliwa. Achilia maisha, achilia, achilia maisha, achilia. Fungulia hapa, fungua, fungua kabisa. Nini ulifunga?
Alikula nyama. Alikula nyama kwa mtoto mdogo. Alikula nyama kwa mtoto.
Alikula nyama. Nyama. Si hata sisi tunakulanga nyama.
Alipewa nyama na yule bibi wa babake alioa akiwa wa pili.
Alipewa nini? Akapewa nyama.
Akampea nyama.
Iko na nini?
Akasema atakuwa wa kuhangaika.
Atakuwa kuhangaika. Hiyo nyama
Akakuwa amesema wameinenea wakiwa na mamake huyo bibi baba.
wakanenea.
Na mama yake huyo bibi babake alioa akiwa wa pili.
Wakanenea nyama.
Wakasema huyo mtoto atakuwa kuhangaika, hatafai fanikiwa.
Wakasema nini? Hangaike.
Hangaika kabisa.
Sasa amehangaika.
Amehangaika sana, amehangaika, amehangaika, amehangaika.
Umemhangaisha? Umemhangaisha? Wapi na wapi? Wapi na wapi umemhangaisha?
Ametoka huko Meru akitafuta baraka, anatakanga Bwana hawezi pata.
Hawezi pata.
Wapi?
Hawezi pata.
Wapi?
Na kazi umempea gani?
Ai, kazi hata ananga alikuwa na kazi yake ikaisha hivi, iliisha tu. Saini wa kuhangaika kuajiriwa huko na huko, hawezi barikiwa kabisa.
Mlifunga. Ni uchawi ama ni nini ilitumika?
Sisi ni waganga, kwani hutujui?
Aya, waganga. Nyinyi waganga?
Yule kwani humjui yule mama?
Mugani?
Huyo mwenye alikuwa ni mama yake yule bibi wa pili babake alikuwa
Ni mganga.
alikuwa mchawi mkubwa sana.
Nyinyi wachawi. Nyinyi wachawi. Mkaweka wapi uchawi?
Si ile njiko yao. Njiko yao.
Mkafunga huyu. Angaike.
Babake alikuwa anampenda.
Angaike. Angaike. Wachawi. Wachawi. Chomekeni na moto sasa.
Yes.
Chomekeni na moto. Chomekeni na moto. Nyama, toa nyama. Toa nyama alikula. Toa nyama alikula. Ya nyama. Toa magano ya nyama. Toa hiyo. Fungua kuolewa. Fungua kuolewa. Fungua kazi. Fungua kazi. Toa nyama. Ulimkulisha, tapika. Tapika hiyo nyama. Tapika nyama ya uchawi. Tapika nyama ya uchawi. Mfungue waganga.
Wow, unaenda kuzimu. Fungua ukienda kuzimu. Beba mizigo, beba mizigo. Changanyikiwa. Piga nduru ukienda kuzimu. Piga nduru, piga nduru kubwa, piga nduru kubwa, piga nduru kubwa kabisa. Piga nduru kubwa kabisa. Piga kubwa. Ingia kuzimu na usirudi tena. Ingia kuzimu na usirudi tena. Ingia kuzimu. 1 2 yes.
Jesus name.
Simama, inua mikono niambie unasikia namna gani. Inua mikono tu niambie unasikia namna gani. Eh?
Yaani nasikia ni kama kuna kitu mzito nilikuwa naye, lakini kwa saa hii imeisha.
Imeisha. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Nyama imeisha. Amen. Kwani kwenyu kuna wake wangapi kwenyu kwa boma?
Watatu.
Kwa mzee? Watatu. Lakini si mnapenda na nyote tu.
Mama yangu tu wako, hao wengine hawayuko.
Walienda.
Mama yangu ni yeye yako kwa saa hii. Baba alikufa, mama akarudi. Na baba yangu alifanya kujitia kitanzi kwa nyumba yake.
We tusiende huko, you are free. Sasa hiyo hali yote umekuwa ukipitia, kuna kitu ulikulishwa wakakinenea, wakasema utaishi kuhangaika, hautawahi fanikiwa. So haungeweza hata ujaribu, maana wamesema ulikuwa na kazi ikaisha, sasa unakimbia huku ukiajiriwa, na wanasema huwezi faulu. Lakini sasa Yesu amekuja kukurejeshea nyota yako. Nyota ilikuwa imefungwa, wakasema utaendelea. Pokea maisha mazuri sasa. Pokea maisha mazuri yale Yesu alikuumba uishi. Receive it now. Maisha imebadilishwa. Enda ukaajiri wafanyikazi. Enda ukaajiri wafanyikazi. Wafanyikazi wengi. Pokea hiyo grace iwe juu yako in Jesus.